Tunataka kuzungumzia swala la Mheshimiwa Rais Magufuli la kuzuia mazao ya nafaka kusafirishwa nje ya nchi. Tumefanya ziara Tunduma, Mbeya, Kondoa, Handeni, Tabora. Wamevuna sana mahindi. Gunia kwa mikoa ya Tanga, yani wilaya Handeni na Kilindi, gunia shilingi 25,000 hadi 28. Kwa mkulima ni hasara kubwa sana ambayo hawezi kurejesha fedha aliyotumia wakati analima. Lakini serikali imezuia mazao haya kusafirishwa nje. Na ndani ya soko, ndani ya nchi hamna soko. Serikali haijatengeneza mazingira ya kununua bidhaa zile. Maana yake ni nini? Maana yake mkulima aliyelima mwaka jana, mwaka huu hatalima, kwa sababu tayari amekosa soko la kuuza bidhaa yake na serikali haikuweka mkakati maalum. Kitendo hichi kimewasababishia Watanzania ambao ni wakulima kuwa maskini wa kutupwa, ili hali wamepoteza fedha wakati wa kilimo. Kwa hiyo tunaitaka serikali ya Chama cha Mapinduzi na Rais Magufuli kuondoa haya masharti, otherwise iweke mkakati wa vyama vya ushirika kununua mazao ya wakulima kwa bei inayostahili. Haiwezekani gunia la kilo 100 liuzwe 25,000, lakini Kenya linauzwa gunia hilo kwa fedha ya Kitanzania shilingi 100,000 hadi 200,000. Maana yake tunamsababisha mkulima wa Tanzania awe maskini kwa sababu ya amri ya Mheshimiwa Rais. Tunaomba amri hii itenguliwe, Watanzania waweze kunufaika na kilimo cha mazao ya nafaka.
Mimi naitwa Dan Kaboma, the icon mwenyewe, steering ambaye namiliki degree yangu hapa mjini. Mambo ndio hivyo, ameshakuwa mwemwere mwemwere. So kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo tunakwenda kutimiza miaka 2 ya Icon TV tangu kuanzishwa kwetu. Lakini pia siku hiyo tutakuwa na special dua ambayo itakuwa ikiambatana na harambee kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya Icon TV. So nachukua nafasi hii as Icon TV CEO kukukaribisha wewe mdau, wewe rafiki yetu na wewe ndugu yetu pia wa karibu, lakini kuwakaribisha wadau wote kwa ajili ya kuisupport Icon TV, lakini pia kuchangia maendeleo ili kuifanya Icon TV iweze kufika mbali zaidi. So karibuni sana wadau siku hiyo.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.